Na wanawake ndo mstari wa mbele wao katika kuomba talaka. Mimi siwezi tena kuishi na wewe, mimi nahisi bora uniache, kwa sababu wanawake wengi wanafikiria, wengi wao walio katika ndoa wanafikiria pale katika ile ndoa ile wanadhalilika tu kwa mtu ambaye hajajua thamani yake. Kwa hiyo anajua mimi nikitoka hapa kuna wengi ambao wananihitaji na nitapata better life kuliko ya mwanamume huyu. Ndio fikra za wanawake wengi wengi, walio wengi, kwa sababu hususan ukiwa umeolewa ndo chuo chako cha kwanza, hujawahi kuexperience maisha, kila kukicha unamdharau yule mumeo, unaona bwana niache tu, kwa sababu kuna wanaume wengi wanakudanganya. Ukipita ukienda sokoni wanakusifia, wanakupa maneno mazuri ambayo mumeo hakupi, labda wanakuhonga vizawadi vidogo vidogo. Unaona huyu sasa kama siku zote ananipa maneno kama haya kuliko yule babu kule, akinioa huyu mimi si nitakuwa nimestarehe. Unasahau kwamba hata huyu babu huyu unayeomba talaka huyu, siku za mwanzo hivyo hivyo alikuwa anatoa mashairi kila baada ya sekunde 2 anakupa, zimepotea tu baada ya kuoana. Ndo wazungu wasema nikah au zawaj maqbaratul hub, yani love inapotea. Nasema ile marriage ndo grave ya love, ndio sema kwa sababu ya experience ya maisha ni yani ndoa ni kaburi la mapenzi. Ukishakuwa hujaolewa, mapenzi moto moto. Vijana hawa utaona hajatumwa hata zawadi anapeleka. Ikifika minasaba kama hii anapeleka futari, anapeleka nini. Sisemi yani kwamba ndo vitu vya kufanya, lakini unatumwa, hutumwi na mtu. Ukifika pale nyumbani, kama hujaposa ile, hujaoa, kama kuna watoto unawabeba beba, yani aonekane mchumba wake anapenda sana watoto, kumbe hupendi hata mtoto mmoja. Unajionyesha tu mbele ya watu, wanacheka kwa sababu ndio mambo yao vijana. Unakwenda pale umevaa sunglass nini, mtanashati, unanukia, lakini ukija ukiolewa wewe hata rolo utakuwa upaki, unanuka majasho kila wakati, unalala hivyo hivyo, hata miguu ukoshi, mnanuka vumba hivyo hivyo, mnalala pamoja, unaiharibu ile ndoa. Kumbe mkiwa pamoja ile ndio unatakiwa kila kitu kizidi kiwe kizuri.